Tuangazie kombe la dunia ambalo litachezwa huko nchini Qatar. Michuano hiyo itakayoanza mwezi Novemba itakuwa ni kombe la dunia la kwanza kufanyika Mashariki ya Kati na la kwanza wakati huu wa mwaka. Hata hivyo, uamuzi wa kuifanyika nchini Qatar umezua utata. Fainali za kombe la dunia zinafanyika kati ya Novemba 21 na Disemba 18, wakati ambapo hali ya joto nchini Qatar kawaida hufikia nyuzi joto 25. Kama fainali zingefanyika Juni na Julai kama kawaida, mechi zingechezwa kwenye joto linalozidi nyuzi joto 40 na wakati mwingine kufikia nyuzi joto 50. Awali, Katari ilipendekeza kufanyika fainali hizo wakati wa majira ya kiangazi katika viwanja vilivyokuwa na viyoyozi, lakini mpango huo ulikataliwa. Novemba na Disemba ni miezi yenye shughuli nyingi kwa vilabu vya soka vya Ulaya na wachezaji wengi wataitwa kuchezea nchi zao huko Qatar 2022. Kwa hivyo ligi za Ulaya kama vile ligi kuu ya England, Serie A ya Italia, La Liga ya Hispania zitalazimika kusimama kwa wiki moja kabla ya kuanza kwa kombe la dunia. Wataanzisha upya baada ya kumalizika kwa fainali hizo. Katari ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa kombe la dunia mnamo 2010. Katari iliyokuwa haki za kombe la dunia kwa kushinda kura ya wajumbe 22 wakuu wa FIFA. Ilishinda zabuni kutoka Marekani, Korea Kusini, Japani na Australia. Ni taifa la kwanza la Kiarabu kuandaa michuano hiyo. Qatar inashutumiwa kwa kuwalipa maafisa wa FIFA pauni milioni 3 kama ongo ili kupata uungwaji mkono wao, lakini iliondolewa baada ya uchaguzi wa miaka miwili. Hatua za kufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 2022 zilianza miaka mitatu iliyopita. Timu kutoka mabara tofauti zilicheza katika hatua ya makundi na timu za juu zilifuzu kwenda fainali huku nyingine zikifuzu kupitia mchujo. Ufaransa, washindi wa kombe la dunia la mwaka 2018, walifanikiwa, lakini mabingwa wa sasa wa Ulaya, Italia, walishindwa kufuzu. Katika fainali hizi timu 32 zilipangwa katika makundi 8 ya timu 4 4. Timu kutoka bara moja zilitengwa isipokuwa kwa nchi za Ulaya ambapo timu mbili za juu zinaweza kuwa katika kundi lolote. Brazili, England, Ufaransa na Hispania ndio wanaopewa nafasi kubwa ya kushinda kombe hilo mwaka huu. Qatar ambayo ina wakazi milioni 2.9 ni mojawapo ya nchi tajiri zaidi duniani kutokana na mauzo yake ya mafuta na gesi. Imejenga viwanja 7 mahususi kwa ajili ya mashindano hayo na jiji zima ambalo linaandaa mechi ya fainali, zaidi ya hoteli 100 mpya, treni mpya, barabara mpya pia zinajengwa. Kamati ya maandalizi ya michuano hiyo inakadiriwa kuwa na watu milioni 1.5 watahudhuria fainali hizo. Qatar ni nchi ya Kiislamu ya kifadhina